Okay, mambo vipi Tanzania? Kama kawaida tunaendelea na kupeana maujuzi, maufundi kuhusu Adobe Creative Cloud, na leo ningependa kuonyesha jinsi gani unavyoweza kutengeneza simple logo kutumia Adobe After Effects kama hivi inavyoonekana. Kitu cha kwanza nitafungua new composition kama unavyoona hapo. Nikishafungua new composition nitaandika master, nitaweka hivyo hivyo HDTV 1080 25, nitaweka okay. Baada ya hapo nitatengeneza kitu kinaitwa solid. Solid yangu nitaweka rangi hapo white, nitaweka okay. Baada ya hapo nitatengeneza, hakikisha solid haiko selected. Kwa hiyo nitairename, nitaandika background BG manake. Baada ya hapo unselect, chukua shape yako, chora. Okay, bonyeza caps lock kitokea hivi. Okay, baada ya hapo nitakachofanya ni kuianimate hii, lakini kabla ya kuianimate hakikisha umeselect zote, nenda Windows, nenda align. Ukishaenda align, nenda hapa horizontal center na vertical center, ina maana ikae katikati. Okay, baada ya hapo zishushe chini, nimemove kidogo. Okay, title safe. Okay, baada ya hapo unaweza ukaenda Windows uka untick align ili tuwe na space kubwa zaidi ya kufanya vitu vingi. Okay, baada ya hapo nitaanza kuianimate. Kwa hiyo nitaenda kwenye layer yangu hiyo, nitaenda mpaka keyframe labda ya pili, nitabonyeza S manake nitabonyeza P, sorry, bonyeza P. Ukishabonyeza P, nenda separate, nenda kwenye wipe, bonyeza katika alama ya saa kuweka keyframe, rudisha nyuma mpaka hapa, nayo rudishe mpaka juu iwe haionekani kabisa. So baada ya hapo unaweza ukaplay. Okay, at least naenda fresh, inabidi ende faster kidogo. Okay, unaweza ukazoom hapa kuona unachokifanya. Okay, yep, kama hivyo unavyoona. Oh, tupunguze nani, weka mpaka sekunde. Unaweza ukaenda kwenye composition setting, kwenye composition setting hapa kwenye 30 weka sekunde kitu sekunde 7. Okay, na maana yep. Kitu cha pili cha kufanya ni kubonyeza F9 easy easy, nenda kwenye graph yako editor, graph editor. Hakikisha graph editor imeandika, umeweka tiki kwenye edit speed graph, ndio itakuja hivi. Kwa hiyo hakikisha umeweka kwenye speed graph ili tufanye speed ianze fast afu ende smooth. Kwa hiyo itakuwa hivi. Okay, inaenda faster kidogo, rudisha nyuma. Yeah, kama hivyo. Okay, baada ya hapo sasa kitu ninachotakiwa kufanya ni kutengeneza new composition. Baada ya kutengeneza new composition hii tutaweka 500 500. Baada ya kutengeneza 500 hapa naandika my logo, weka okay. Baada ya kuweka okay, weka fit on screen. Baada ya kuweka fit on screen, double click pale kuweka logo yako. Let's say logo yangu mimi ni hii hapa. Baada ya kuweka logo yangu hii, nitaiweka hapa, nitaenda transform hii hapa. Baada ya kwenda transform, nitaenda fit to composition, na maana itakuwa imefiti kwenye composition yangu. Nitarudi kwenye master composition, Baada ya kurudi kwenye master composition, nitachukua hii my logo composition nitaiweka hapa. Baada ya kuiweka hapo, nita scale kidogo, at least itakuwa 80. Okay, baada ya kuweka 80 nitatengeneza new layer, ambayo hii new layer nitabonyeza hapa tu. Nitabonyeza hapo, nitachora tu popote, lakini kumbuka unavyochora hakikisha huja select layer yoyote, maana uki select layer afu ukachora ina maana unachora mask. Kwa hiyo nitaiweka hapo. Okay, nitabonyeza T opacity nione kule nyuma inavyoonekana. Okay, naona iko katika position nzuri tu. Okay, opacity nitarudisha vile vile 100. Baada ya hapo bonyeza hapa palipoandikwa switches transfer control menu, bonyeza. Baada ya kubonyeza kwenye none, weka alpha matte shape layer tu, maana yake kutengeneza clipping mask. Baada ya kutengeneza clipping mask, sasa tunataka huyu akifika hapa tumzime kwanza huyu uone. Kitu cha pili cha kufanya ni kwenda kwenye Adobe Illustrator, create hii mouse, create mouse hii nilivyoitengeneza. Kuitengeneza mouse hiyo ni simple tu, ni kitendo tu cha kwenda kwenye shape. Ukienda kwenye shape hapa, nenda kwenye web icon, kisha kwenye web icon utachukua huyu utamweka. Baada ya kumweka hapo, uta double click, utaweka okay. Baada ya kuweka okay, utachukua tu kipande hiki na utamchukua huyu peke yake utamweka. Kwa baada ya hapo utaenda uta double click, ukienda double click utatafuta iliyoandikwa mouse, weka hii mouse katika footage, badilisha, weka retain layer size. Baada ya kuweka retain layer size kwenye Illustrator hapa PDF sequence antiki, ikikuta hivi toa tiki, weka input. Baada ya kuweka input nitaiweka katika composition yangu, kwa mouse itakuwa inaonekana. Scale kidogo, at least iwe na ukubwa wa kutosha. Okay. Baada ya hapo nataka huyu akifika hapa mouse atokee. Kwa ina maana nitasogeza mbele kama hapa. Baada ya hapo nitabonyeza position, nitabonyeza keyframe, kuweka keyframe hapo. Sorry. Huyu okay, weka keyframe, lakini rudi nyuma mpaka hapa. Okay. Baada ya hapo shikilia hapa, kuweka chora hivi, kwa maana mouse yetu itakuwa imeenda hapo. Okay, imeenda hapo, lakini mouse lazima iende na irudi. Kwa hiyo utakopi hii keyframe ya mwisho, copy, utasogeza mbele kidogo, utapaste, afu sogeza mbele tena, chukua hii mouse irudishe chini. Kwa hiyo itakuwa inaonekana hivi. Okay, lakini inaenda faster sana. Kwa hiyo select hizi zote, sogeza mbele, kwa hiyo itakuwa ni bado inaenda faster. Okay, at least hapo inaonekana vizuri, kwa hiyo inakuwa tap. Okay, so tunataka ikifika hapa, ikiwa katikati hapa, wakati naanza kumove mouse, tunataka hii logo yetu ambayo tumeifunga hapa, logo yetu ambayo tumeifunga hapa itokee. Kwa hiyo nitaenda kwenye shape layer hii hapa ambayo ni mask yake, nitaenda kwenye scale kwa makini, nitaenda kwenye scale. Nikishaenda kwenye scale nitasogeza kidogo ambapo inaanza kutoka, nitaweka keyframe, lakini nitarudisha mpaka hapa, nitaweka 0.
Kwa maana itapotea. Baada ya hapo nitabonyeza F9. Baada ya kubonyeza F9 nitaenda kwenye graph yangu, nitasogeza kwenda kushoto, nitaenda na hizi nazo nitaweka F9. Baada ya hapo nitapeleka kwenda kushoto nazo. Okay. Baada ya hapo tunaweza tukaangalia tulichokifanya. Kwa hiyo itakuwa ni okay. Na kitu tumekosea ni kwamba inaenda, umeona inakotokea kule. So ili isikusumbue hivi, cha kufanya ni kwamba hii nani yetu, ngoja shape layer yetu hii hapa, hii nani yake aka point i hold, lakini kabla yote undo kwanza, undo kabla hujafanya chochote. Hii aka point hakikisha iko center, aka point, kwa maana effect ndo zote zitaangukia hapo. Kwa nenda tena, weka keyframe, rudisha nyuma, weka 0, kwa itakuwa ni F9. Okay, baada ya hapo sorry, hold na hizi weka F9, kwa itakuwa ni kama unavyoona hapo, shafika hapo hivyo. Lakini sasa baada ya hapo, baada ya mouse kushuka chini, tunabidi tu add text. Kwa kuanzia hapa tutaweka text, nitaandika yangu, nitaandika jina lako lolote, kama mimi hapa Richstar. Baada ya kuandika Richstar, nataka ikifika hapa nitaenda nitaweka hii effect inaitwa typewriter. Ukiandika tu hapa typewriter inakuja. Kwa hiyo itakuwa ni hivyo, lakini imeanzia mbali, kwa hiyo ianzie hapa. Okay, weka hapo typewriter. Baada ya kuweka typewriter hapo, hakikisha text zako ziweka katika position ambayo ni nzuri. Kwa hiyo mwisho wa siku utapata kitu kama hiki. Okay. Kingine cha kufanya cha msingi ni kuweka motion blur, ambapo nenda hapo kwenye motion blur hizi zi enable zote, kwa maana kitu chochote kina move move kinakuwa kina ile motion blur. Nadhani mnanielewa. Okay, asante kwa kuangalia. Kumbuka ku like video, kushare na kusubscribe.